Ni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, daktari wa tiba asilia, bingwa wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Tuko hapa tunaendelea na elimu zetu mbalimbali kama ilivyokuwa kawaida na desturi yetu. Kwa wale ambao wamekuwa ni wenye kufuatilia vipindi vyangu, wamekuwa ni wenye kufuatilia elimu ninayowaletea kila wakati, wamepata faida na hii elimu, na nashukuru sana kwa mrejesho kwa wale wenye kunifuatilia. Nashukuru sana, naendeleni kunipigia simu kwa pale mnapokuwa mmekwazika, pale mnapokuwa mmepata changamoto yoyote ya kimaisha au ya kimarazi, msisite na wala msiwe na woga. Mimi nitawasikiliza kwa sababu nyie ni watu wa muhimu sana ambao mnanifuatilia katika elimu hizi ninazowaleteni siku zote na kila wakati na kila siku. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo ningependa niwape elimu ndogo ambayo napaswa na nyie muweze mkaielewa. Na hii elimu inahusiana na nguvu ya jua. Nguvu ya jua. Kuna watu wanaishi, anaamka, anashinda, analala, lakini kuna vitu ambavyo katika hii dunia ukivifuatilia utakutana kwamba wewe unaepuka na changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi sana. Jua ni kwa wale wataalamu wa katika sayansi wanasema ni sayari. Na sayari ambayo ni yenye nguvu na yenye mwanga na yenye nuru. Na jua lipo kwa ajili ya kutuangazia sisi, ya kutupa nguvu sisi, ya kutupa uwezo, kwa sababu bila jua mazao hayawezi kustawi. Bila jua mazao sijui wanyama hawawezi kuishi. Bila jua binadamu hata sisi hatuwezi kuishi, kwa sababu jua linasaidia sana kuweza kutupa nguvu na kutufanya sisi tukapata hali ya hewa nzuri, tukapata nguvu katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana unakuta kwamba kwenye zile nchi ambazo zimekandamizwa, ambalo jua linakuwa ni nadra, si kwamba hakuna jua, lakini jua linakuwa liko limefunikwa kwa asilimia kubwa, unakuta wale wana changamoto la baridi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jua ni si kwa nchi ambazo jua linawaka, wanaliona jua linavyochoma. Ni jua ambalo tunaona kwamba jua liko umbali mkubwa sana, lakini linatufikia sisi, na likishatufikia sisi bado unaungua. Je, jua lingekuwa karibu na wewe, ina maana tusingekuwepo kabisa duniani, tungeteketea. Lakini jua limewekwa katika dunia ili kuifanya dunia iwe na joto. Lakini hilo hilo jua ni lenye kutupa sisi wanadamu nguvu. Na hili kwa wale ambao, kwa sababu kuna watu katika hii dunia kuna mataifa mengine katika imani zao wanaabudu jua, yaani Mungu wao ni jua. Labda wale nikieleza nguvu za jua wanaweza kunielewa, kwa sababu wale ndio wanaujua umuhimu wa jua na wanajua nafasi ya jua katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Sitaki kuingilia imani yao sana na kile kitu wanachokiamini, lakini nitaka nieleze juu ya tiba yako wewe, mafanikio yako wewe kwa njia ya jua, kwa manufaa yako na katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo wewe kama una mazoea ya kuamka alfajiri, yani pale jua linapochomoza, yani unakaa unafanya kwa imani yako, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe unaamini mizimu, wewe pale jua linapochomoza tu wewe unafanya ibada yako. Yani saa 12 jua linapochomoza, uwe ni una utaratibu wa kufanya ibada yako, yani kwa ajili ya jua likupe nguvu.
Yani ibada zako unakuwa unazifanya pale jua linapochomoza. Ina maana unapofanya zile ibada, ina maana unachukua nguvu ya jua, unachukua ile nuru iliyopo katika jua unaiweka katika maisha yako. Alafu tena muda ule ambapo jua linaenda kutua, napo unakuwa ni wewe umetengeneza taratibu yako ya kufanya ibada. Na si kwamba nikizungumza hivi na kwamba ndio kwamba wewe na kuweka kwamba uabudu jua. Hapana, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba hii dunia kila kitu alikipa nguvu. Kwa sababu watu wote tunaamini kwamba kila kitu kilichoumbwa katika hii dunia kilipewa nguvu na Mwenyezi Mungu, kilipewa power na Mwenyezi Mungu. Sasa power iliyopo katika jua inapaswa sisi na wanadamu tuweze na sisi tukanufaika nayo, kwa sababu kila kitu kilichoumbwa katika hii dunia kimeumbwa kwa ajili ya manufaa ya sisi wanadamu. Sasa kama sisi wanadamu inabidi tupate manufaa ya hivyo vitu, si tuishi kiholela holela, tuishi kitaratibu. Inabidi tuchukue zile nguvu ya vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kutengeneza utaratibu wako wewe wa kufanya ibada zako kwa imani zako, mtaje Mwenyezi Mungu na ukitaja jua kwamba jua wewe, naomba nuru na mwanga wako uniangazie kwa siku nzima ya leo, ili ninapokuwa napambana katika mafanikio, katika mapambano yangu, nisiweze kukutana na vikwazo vyovyote, nisiweze kukutana na uadui wowote, nisiweze kukutana na ubaya wowote, ili niweze nikafanikiwa kwa kila kitu kinachokuwa napambana nacho katika maisha yangu au katika usiku ya leo hii. Naomba nguvu zako ziweze zikanitangulia katika kimvuli changu na zikakaa ndani yangu, ili kuweza kuepusha ubaya utakaokuwa unaingia katika nguvu zako. Uweze ukaniinua na uweze ukang'aa, niweze nikang'aa popote ninapokwenda, na niweze nikakaa, nikawa katika nuru, nisiwe katika giza, nikawa katika mwanga, nisiwe katika giza. Kwa hiyo hayo manuizi unayoomba wewe hayo yanayofuatia utakapokuwa umeshiriki, umeomba kwa imani yako, lazima na hayo manuizi unayoyataka yanakufanya wewe ile jua lile linakupa nguvu, linakupa nguvu, linakupa mwanga, linakuepusha na kila kitu kitakachokukumba kwa siku hiyo utakayokuwa umeshinda kwa siku hiyo ya maisha yako. Kwa hiyo jua kama nilivyokwisha kuambia lina nguvu kubwa sana. Jua ni nuru, jua ni mwanga, jua ni upendo. Kila kitu kinaongozwa na jua. Jua likiwaka ndio tunapata mwanga. Kwa hiyo binadamu tunaamini katika mwanga ndio kwenye nuru, katika mwanga ndio kwenye upendo. Kwa hiyo jitahidi hivyo vitu usiviishi pasina kuvitafuta, pasina kutafuta hiyo nguvu. Kwa hiyo jua ina nguvu sana. Katika ile jua ni jua, ukiwa na imani ndani ya jua kuna malaika wa jua. Kama vile watu wanavyosema jua ni sayari. Jua ni sayari. Mwezi ni sayari. Kwa sababu katika sayari zote jua linazidi hadi sayari ya dunia. Yaani jua ni kubwa kuliko hata dunia. Kwa hiyo sayari ya kwanza, ukubwa wa jua hata dunia haifikii jua jinsi lilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, unapoomba nguvu kutoka katika jua, hebu fanya hizo taratibu, kwa sababu nimeshawaeleza hapo, kila kitu kilichoumbwa duniani kimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu, na kimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu tukitumie na tukipatie manufaa. Kama vile miti ilivyoumbwa kwa ajili ya kutuletea sisi kimvuli, kwa ajili ya kutuletea sisi labda wataalamu wanasema kuvuta mvua, kwa ajili ya kutuletea sisi dawa, kwa ajili ya kutuletea sisi hali ya hewa nzuri, oksijeni nzuri, kama vile jinsi unavyopanda mazao yanakuwa. Kwa hiyo ndivyo jinsi hata vitu, mwezi una faida kwa ajili ya mwanadamu. Kila kitu kina faida kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo kila kitu tunachokiona katika dunia ukikitumia ipasavyo kina manufaa kwako, ila ukikitumia vibaya kitakuwa kina hasara kwako. Kwa hiyo nilitaka kuwapa ufafanuzi kwamba jua ni na muhimu sana, lina nguvu sana, lina nguvu sana, ni muhimu katika maisha yako ya kila siku unayoenenda katika biashara yako. Anza na jua, maliza na jua, huku ukiomba Mwenyezi Mungu unayemwamini kwa imani yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio namba moja. Lakini namba moja aliviumba vitu ambavyo tuvitumie.
Sasa tumieni nguvu ya jua, tumieni pawa ya jua, mtaona manufaa yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, nashukuru sana, nashukuru sana kwa wale watakaokuwa wamenielewa jinsi ya nguvu ya jua, watakuwa wamenielewa. Lakini kwa wale kama mtahitaji kuelewa zaidi juu ya hii elimu, mnaweza mkanipigia simu yangu hiyo inayopita chini ya 0784994048 au so unaweza ukanipata moja kwa moja na nikaweza kutatulia shida yako na nikakupa ufafanuzi zaidi. Na usisahau kusubscribe chaneli hii ili uweze ukaendelea kupata elimu mbalimbali. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.